Huyu mzee bana, huyu ni Anthony. Mzee, huyu ni Anthony.
Nimekwambia kuna Mungu mbinguni. Kuna Mungu mbinguni. Angalia, angalia msaada.
Ndio hii.
Kama Mungu anaweza kufanya hivi, hata ng'ombe, hata mbuzi.
Inafika hapo. Inafika. Tumefanya hiyo.
Hii yote.
Muda hakuna. Si ndio?
Ndio.
Tumeambiwa tuna muda. Tumejaribu kuingia live, tuone wale wanasimama na sisi.
Ndio.
Ni mtu mmoja tu. Unaona?
Ndio.
Lakini sasa tukisema kwa sababu ule dada alituambia hana nguvu. Unaona? Na ile nguvu ambayo nayo ni kidogo, hawezi saidia watu wengine, kuwaficha wote. Unaona?
Ndio.
Na bado tukakuja akatueleza ule bishop ameshika kale ka kijana kadogo. Unaona?
Ndio.
Kale alikaleta kalale na yeye. Kale kamefura huko. Anasema mpaka tutafaa tusaidie mpaka huko. Sasa mimi nashindwa tutafanya namna gani? Saint pia ndio alikuja akasema tutoe dhabihu ya ng'ombe 4, mbuzi na kondoo, kutokana na dada hiyo ni ya dada yake, sisi tusimame na ng'ombe 4.
Ndio.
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 Na akasema hii vita si yetu tu, si yangu, si yako, unaona?
Yetu
Si ya huyo dada, ni ya sisi wote. Sisi wote. Unapata? Ili sisi wote tuweze kutolewa kwa ile mafungo yenye tumefungwa kwa sababu ya manabii au waongo wamekuja kuchukua nyota za watu. Unaona? Kwa sababu wanaona.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Ndio akasema tufanye juu chini, hizo vitu wamechukua zirudi kwa ule dada, ule dada tumpatie a very good burial. Unapata? Pale hata tukimzika akae vizuri. Na hata udada akatueleza tusiende pale kwa mwili, kwa sababu ule bishop, kwa sababu walilala na ile mwili, kuna saa zile tunaongea karibu naye, information pia unapata?
Kwa mwili. Inafikia. Ndio.
Because ibilisi pia yeye unajua pale amegusa, na anajua hapa bado niko na ile touch. Hata ukijaribu aje bado atakuwa anasikiza kitu mnasema.
Kweli.
Unaona? Sasa ndio mimi nataka uniambie hii dhabihu tutafanya namna gani sasa ndio tumalizane na hii mambo tena namna gani?
Unajua kijana yangu, mimi nilikwambia kutoka zamani. Nikakwambia kila kitu tunaenda na imani, kila kitu tunaenda na imani.
Yes.
Kama mfuko haina kitu, kuna Mungu mbinguni.
Kweli.
Kuna Mungu mbinguni.
Yes.
Na nikakwambia neno linasema katika kitabu cha Luka kwanza, Luka kifungo cha kwanza mstari wa 37.
Ndio.
Isiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu inawezekana.
Inawezekana kwa Mungu.
Ndio kwa maana mimi huwa nashangaa ati mtu anaishi akitafuta, kutafuta, kuzunguka, kuzunguka, anazunguka kama shetani. Ati ameenda amekosa, anakuja kulala njaa. Lakini hajui kwamba kuna Mungu mbinguni anaweza kupeana.
Pale juu. Ndio hiyo.
Wewe ukikosa, wewe ni mwanadamu. Mungu hana kiwango, Mungu hana kiasi, kwa Mungu ni ufuriko.
Yote.
Sasa ng'ombe tumeambiwa tulete. Tukiangalia ng'ombe akitupa mkia pande hii, anatupa pande hii, unakumbuka utafanya matoleo, hauna kitu, unaanza kuingiza baridi.
Ndio hiyo.
Lakini nataka nikwambie na unisikilize vizuri.
Nasikiza kabisa.
Angalia ndani ya kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18.
Wafalme wa Kwanza 18.
18.
Ndio hiyo.
Angalia sasa, Elija akaambia manabii wa Baali, kujeni tukutane katika mlima.
Ndio hiyo. Mlimani.
Mlimani.
Manabii wa Baali tupataneni mlimani.
Tufanye kuangalia Mungu atatoka wapi.
Ndio hiyo.
Na Mungu wa kweli atajulikana namna gani.
Atajulikana ni nani?
Elija aliwaambia, akawapatia favor, akawaambia mwanze kwanza, mimi nitakuja baadaye.
Ndio hiyo.
Wakaanza kuitana. Walikuwa wanaume mia ngapi?
400.
400.
400.
Elija akawaambia sasa, iteni Mungu wenyu, mwamsheni, mwamsheni, muiteni, Mpingirike, mfanye yote.
Mwamsheni. Muiteni. Mfanye yote, sarakasi zote.
Ati walifika mpaka mahali wanachukua we. Wewe unafikiria hii ni kichwa mzuri? Ati wembe unakatakata mwili damu itoke. Hiyo si ni kichaa?
Hiyo ni uchawi.
Hapana. Elija akawaambia hii ujinga mmefanya kutoka asubuhi mpaka saa hii, wacha ifike mwisho. Hebu kujeni.
Sasa Je.
Kujeni. Kitu ya kwanza ile ambayo ilikuwa ni siri kubwa na mahali funguo iko. Ilipofika saa 9, Elija alienda akajenga madhabahu.
Ndio hiyo.
Kini kujenga madhabahu.
Madhabahu.
Alipoijenga akawaambia zungukeni.
Hebu ngoja kwanza kabla hujaendelea.
Niambie.
Umesema kini kufanya nini?
Kini madhabahu.
Kini kujenga nini?
Madhabahu. Kujenga madhabahu.
Endelea.
Sasa kijana yangu, hebu angalia ilipojengwa saa 9, akawaambia sasa, nendeni mlete mapipa mangapi?
4.
Na sasa hiyo ng'ombe imeshakatakatwa iko juu ya madhabahu, na alikuwa ameambiwa wajenge madhabahu.
Madhabahu. Madhabahu.
Na sasa hii madhabahu hii ndio itakuja kuleta maneno sasa.
Ndio hiyo.
Alipofanya hivyo kaambiwa weka pipa moja, weka pipa ya pili, weka ya tatu, weka ya nne.
Wakaweka juu. Maji katapaka kila mahali. Kila mahali. Hata nafikiri ni sukuma inataka kupandwa. Hautafikia ni shamba, na si shamba.
Si shamba.
Elija akapiga magoti.
Yes.
Alipopiga magoti, akainua mikono. Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, uniitikie hawa watu wajue kweli kuna Mungu wa ukweli.
Yakobo. Wa ukweli. Ndio hiyo.
Kijana yangu, mbingu zikafunguka, moto ukashuka, ukalamba madhabahu, ukalamba maji.
Baba. Baba
Hao manabii walifanya hivi, na uniangalie, walianguka hivi, wakaporomoka, wakainama, wakasema Mungu wa Elija ndio Mungu.
Ndio Mungu wao. Na sasa kumbuka kitu moja, hiyo yote walikuwa wale manabii wale wa Baal walikuwa wangapi?
Ndio. Walikuwa 400.
400.
Ndio.
Elija alikuwa
Mmoja. Mmoja.
Elija alikuwa basi.
Mmoja.
Hiyo inasema ule mmoja mwenye atasimama mbele ya hiyo madhabahu, au wengine wote watainama akisema
Ndio. Ndio. Basi. Mungu huyo ndio Mungu.
Mungu hataki watu 200, hataki watu 1,000.
Hataki wingi wa watu. Wataanza kusema ni nguvu zetu, ni uwezo wetu. Jameni, Mungu wetu lazima atukuke.
Yeye ndio yeye.
Mungu wetu lazima aonekane. Sikiliza kijana, nataka nikufundishe mambo imani.
Nifundishe.
Hebu angalia, Mungu akataka kujaribu imani ya Abrahamu.
Ndio hiyo.
Akamwambia kale katoto nilikupatia, nipatie.
Twende.
Pita nako tuende. Kijana akaambiwa na baba yake, sasa fanya hivi, kuni ndio hii, wekelea. Akaambiwa moto ndio hii, babake akabeba kisu, akamwambia tuende.
Na kijana akauliza baba, tunaenda wapi?
Mtoto anauliza baba yake tunaenda wapi?
Lakini anamfua.
Anamfuata.
Anamfua.
Oh, nafikiria kama Sara angejua ati katoto kaenda kutolewa sadaka angekubali.
Oh, oh, oh.
Akikumbuka ati amekapata na miaka mingi hivi. Nakwambia sikio ni kukonda divorce. Wangepata divorce kijana yangu wakiwa wazee. Shika hiyo. Oh, nafikiria hiyo divorce ingekuwa ni kidogo. Jameni, Sara angemwambia hiyo yote.
Mimi nikae hiyo miaka yote nizae 60, alafu ukachukua aka katoto kangu uende ukakatolea sacrifice.
Miaka 90. Alafu wewe mzee unataka kupimwa uonekane kama hapa kuko sawa. Walipoenda kijana ndio akaenda. Akamuuliza baba, hebu nikuulize, moto tuko nayo, kisu tuko nayo, lakini kuni iko hapa, lakini kondoo wa kutoa sadaka iko wapi?
Kuni iko hapa. Nani?
Babake akamwambia Mungu atatoa.
Akakachukua akakaweka.
Akakachukua. Walipoenda mlimani, kitu ya kwanza hakutaka pang'ang'a, alimwambia yule kijana mfanyikazi, kaa hapa wewe na punda, wacha mimi na kijana tuende.
Kijana wangu tu.
Twende. Walipofika mlimani, na nimekuambia hapa siri ni madhabahu.
Madhabahu.
Abrahamu huyo akaenda akatengeneza madhabahu pale pale tena.
Bana. Kifungu bado ni nini?
Ni madhabahu, kujenga madhabahu.
Kifungu bado ni nini? Madhabahu.
Hebu angalia, akakashika kijana, akaweka miguu mikono nyuma, akashika miguu, akakuongea, akachukuliwa baba yake, akaekelewa juu ya madhabahu.
Na kakuteta juu ya madhabahu.
Wakati baba yake aliangalia mahali atadunga katoto, alifunga macho akasema nisione kakikufa. Huenda kuweka kisu.
Kaambiwa ngoja.
Akaambiwa Abrahamu, Abrahamu, usimuue mtoto wako, maana nimejua kweli wewe unanipenda.
Angalia. Ndio hiyo.
Akaambiwa angalia nyuma, angalia nyuma, alipata beberu, akapata kama ule tunaambiwa tutoe.
Tutoe.
Sasa hapa kijana yangu, madhabahu, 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 tumuite Mungu wa kweli.
Madhabahu iko hapa. Iko hapa. Iko hapa. Iko hapa. Akuje
Mungu ataleta hiyo, Mungu atashukisha hiyo.
ile, kwa sababu pale juu kwa madhabahu ndio ng'ombe ilitolewa.
Mungu ndio ilitolewa,
Pale juu kwa madhabahu ndio beberu iliwekelewa.
beberu ikawekelewa,
Pale juu kwa madhabahu ndio kila yote inaletwanga inawekelewa.
basi inaletwa hapo juu, ndio
Hata ukikumbuka nyuma, Adam and Eve, watoto wake Cain and Abel walitengeneza nini?
madhabahu,
Cain alikuwa analeta kitu haifai. Abel alikuwa analeta nini?
Akaleta kwanza ng'ombe, alileta ng'ombe, hakuleta kitu kingine, ng'ombe akawekelea juu ya madhabahu, akaleta ng'ombe, hata hakutoa pembe, ilikuwa na pembe yake, hata pamoja na ngozi alileta yote, akasema Mungu ikiwa mzima hivi, itatolewa mbele.
Ati akaleta nini? Akaleta nini?
Kijana, madhabahu, nasema madhabahu, hapo ndipo mahali tuliko kijana yangu.
Pastor. Pastor. Na hiyo ndio ilikuwa inaokoa. Unaona hiyo yote ni manabii.
Ndio, ndio, ni manabii wote, ni manabii, ndio,
Wote ni manabii. Unaona? Manabii. Unaona? Waanzilishi wa dunia.
ndio,
Ukuje ya hao manabii 400, ukuje mpaka nani Abraham na mtoto wa na Isaka.
Abraham na Isaka,
Sasa wewe niambie wakati kama huu, Unaona?
ndio, ndio, ndio,
Hiyo yote ukiangalia walikuwa wanatoa watu Yaani anatolea Mungu ndio mambo yake huku isifungwe. Anatolea Mungu ndio wale manabii wengine waone kweli Mungu wa hawa na nini wa kweli.
Na ndio kwa maana nimekuambia kijana. Unaona? Abrahamu alikuwa na mtoto, alikuwa na kuni na alikuwa na kisu. Lakini kondoo alikuwa hana. Akamwambia mtoto wake, Mungu atapeana mlimani. Nataka tuangalie hata kama hatuna pesa kwa mfuko, hata kwa account kama hakuna, Mungu tunayemwamini atapeana.
Na Mungu anaenda kuleta.
Anaenda kuleta.
Mungu anaenda kuleta.
Hii maneno hii, hii maneno hii itatuondokea mkononi.
Inaenda.
Inaenda.
Hii
Hii inaenda. Hii maneno inaenda. Huyu mkufi huyu. Hii maneno itaisha.
Kabisa.
Itakwisha kijana yangu.
Imeisha.
Hii inaisha.
Inaisha. Tushatengeneza madhabahu.
Bas.
Kuni tushaleta.
Tushaleta.
Moto ndio hiyo tushaleta.
Ndio hiyo tumeshaleta.
Sasa Mungu tushafika.
Bas.
Sasa tupatie hiyo ng'ombe.
Ng'ombe, beberu.
Tupatie Beberu.
Leta hata mbuzi.
Leta moto yako.
Bas, ishuke juu ya madhabahu.
sasa. Hiyo ndo tunangoja.
Ndio hiyo.
Tunangoja hiyo ng'ombe.
Ndio.
Mungu. Na ulisema zikuwe nini?
Ndio.
Umesema nataka hiyo beberu. Si ndio?
Ndio.
Pale hiyo. Hiyo madhabahu. Sasa leta hiyo ng'ombe, hiyo moto iwake. Wale wamefungwa, Wale ulikuwa unasema wale hebu waambie hizo mifungo zote wamefungwa nazo.
Wafunguliwe. Hizo vifungo nilisema kuna za kifamilia.
Ndio hiyo.
Ndio ingine imetoka na roho za uwivu.
Ndio hiyo.
Ingine unazunguka zunguka usiku wakiwa uchi.
Ndio hiyo.
Wengine ni laana.
To.
Ati mtu amekuona.
To.
Angalia.
To.
Hizo zote.
To.
Hizo zote.
To.
Na zile zimeongezewa.
To.
Na zile zinatengenezwa.
To.
Na zile zote zimepangwa.
To.
Hizo zote.
To.
Madhabahu.
Ndio hiyo.
Madhabahu.
Ndio hiyo.
Wewe unayeniangalia hapo.
Yes.
Unayeniangalia hapo.
Unatuangalia.
Unayetuangalia.
Ndio hiyo.
Kama unapitia mambo kama hii.
Ndio hiyo.
Unapitia majanga kama hii.
Ndio hiyo.
Mjengee Mungu madhabahu.
Madhabahu.
Uweke sadaka juu yake.
Madhabahu.
Mungu akuitikie.
Madhabahu.
Mungu akujibu.
Yes.
Mungu akujibu kupitia madhabahu.
Hallelujah.
Hiyo Mungu akujibu.
Hallelujah.
Waacha kuzunguka zunguka.
Ndio hiyo.
Umezunguka ya kutosha.
Yes. Hey.
Una miaka mingapi?
Ho.
Ati mpaka sasa unazunguka.
Yes.
Na kuambia wache ifike mwisho.
Yes.
Hiyo madhabahu muulize Mungu, unataka nikutolee sadaka aina gani?
Yes.
Maana watu wote watoshani.
Ndio hiyo.
Sadaka zote hazitoshani Na hazilingani na hazifanani.
Hazitoshani. Hazilingani. Hazifanani.
Muulize Mungu, unataka nikutolee nini?
Gani?
Mungu anayejibu kwa moto atashuka.
Madhabahu ndio hiyo.
Madhabahu ndio hiyo.
Kifungu ya kufunguliwa ni nini?
Ya kufunguliwa ni madhabahu.
Kifungu ni?
Ni madhabahu.
Kifungu ni?
Ni madhabahu.
Kifungu ni?
Ni madhabahu.
Hey, hiyo madhabahu ndio hiyo.
Ndio hiyo sasa.
Hiyo madhabahu inataka nini?
Ndio hiyo.
Madhabahu zote tatu tumeambiwa, ya kwanza ni ng'ombe, Ya pili, Ya tatu
Ni ng'ombe. Ni kondoo na mbuzi. Ndio hiyo, bado ni ng'ombe nyingine. Bas. Na unaona kijana yangu?
Mimi hata naenda.
Hii angalia. Hii mambo yote. Angalia ile Abrahamu ni kondoo. Ni kondoo ama ni beberu?
Beberu.
Beberu. Angalia nyingine ya Elijah ni ng'ombe. Na ndio tuliambiwa tufanye nini?
Tulete hiyo ng'ombe.
Bas.
Na hiyo ng'ombe si ati ni ng'ombe yetu tu.
Sio yetu peke yetu.
Ng'ombe yako pia wewe.
Bas.
Ni ng'ombe yako.
Hata wewe unasema uongei wewe. Wewe ili sadaka ikitolewa Utaongea.
utaongea. Hiyo ni ng'ombe yako ya sauti.
Hiyo hiyo hiyo.
Hiyo sauti ya ng'ombe tunakata inakuingia.
Hiyo. Hiyo. Bas.
Ng'ombe ya kwanza inaingia.
Hata wewe.
Ng'ombe ya pili.
Hata wewe utaongea.
Yes. Nasema ai, leo ni moto.
Hiyo ni fire.
Hey, madhabahu umesema Nini?
Hiyo ni fire. Hiyo ni fire. Hiyo ni fire.
Nini?
Hii ni fire.
Kini nini?
Basi madhabahu. Ni madhabahu.
Kifungu ni nini?
Ni madhabahu.
Kifungu ni nini? Bas.
Bas.
Ho.
Kwisha.
Hoi hoi.
Hiyo kwisha. Kwisha.
Wewe ama nifanye
Kijana wangu nimekumbuka. Bado haijaisha. Kitabu cha Waamuzi kifungu cha 6.
Waambie.
Hapa ndipo maneno mengine pia inaonekana.
Ndio hiyo sasa.
Naangalia mimi nashindwa, kwani kunaenda aje?
Nini tunaenda?
Gideoni wakateseka, Gideoni wakateseka, wanalima, Wafilisti wanakuja, wanachukua mali yao, wanachukua chakula yao, mpaka ikafika mahali pengine ati wanalima, wakishavuna wanachimba mashimo, waziba Wafilisti wasiwaone.
Wasione.
Ndiyo kwa maana Gideoni akauliza, kwani ule Mungu alikuwa wakati wa kina Musa, wa kina Abrahamu, huyo Mungu alienda wapi?
Ndio hiyo. Wapi?
Jambo la kustajabisha, nisikie kijana wangu. Malaika alikuja akashuka mara moja. Pa, pa. Akamwambia, jipe moyo ewe shujaa.
Ndio hiyo.
Jipe moyo. Maana wewe, wewe ni kiongozi. Kijana akauliza, mimi, mimi.
Ndio hiyo mimi nauliza sasa hii. Mimi.
Mimi.
Yes.
Kwani ile mambo imetupata. Huyo Mungu tumeishi kumsikia, kwani alihama?
Ndio hiyo. Hajahama.
Akamwambia, ewe shujaa, fanya hivi.
Nenda katika zizi la pango la baba yako, utoe ng'ombe mmoja, weka juu ya madhabahu.
Yes.
Hebu sikiliza kijana, kijana, nilikwambia madhabahu, madhabahu ni madhabahu, funguo ni madhabahu.
Sasa mimi hata nasema nini? Hii ni madhabahu, kifungu madhabahu. Madhabahu.
Na angalia jambo la kusababisha, hakuambiwa aweke kuku, hakuambiwa aweke kitu kingine kama kondoo, hakuambiwa mbuzi, lakini aliambiwa mmoja ng'ombe wa baba yako mwekelee juu ya madhabahu.
Mbiwa ng'ombe ya ng'ombe ya babake.
Ng'ombe, ng'ombe.
Yes.
Kijana, mimi nakuambia, imagine kesho asubuhi, wakati huyu jamaa alijua hawa jamaa watamuinukia, unajua alifanya nini? Alienda usiku, akaenda kwa zizi baba yake, akaleta ndume imeshiba.
Yenye imeshiba, iko sawa sawa.
Akajenga madhabahu usiku. Akajua sitafanya mchana, maana nikifanya mchana nitainukiwa, nitapata kuonekana hapa nafanya kitu ambaye napigana miungu ya hawa watu. Akajua atafanya hivi, wacha aende akajenge madhabahu usiku.
Madhabahu.
Akaenda kwa zizi la baba yake, akachukua ng'ombe, sika ng'ombe, ng'ombe kwanza ni ndume.
Ni ng'ombe. Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Hakutaka msaada ya mtu. Akaenda akachukua akachinja ng'ombe, akang'ang'ana, akasema Mungu moja, Mungu mbili, Mungu tatu, akawekelea juu.
Mungu mbili, Mungu tatu, ria baba baba baba.
Wakati ng'ombe ilipoweza kuchomwa, moto moshi ilienda mpaka moja teketeke straight mpaka huko mbingu huko huko.
Ilijaa Mpaka kule mbingu la saba.
Wacha hii ya shetani ya kwanza na ya pili.
Hii hapa, hii achana na hiyo.
Shetani alipoangalia alishangaa, akashindwa, ala, kwani siri yangu imejulikana?
Ndio hiyo.
Kwani ni nini?
Ndio hiyo.
Aka kama jamani nilikuwa nasema katakuwa kama mtumwa.
Ndio hiyo.
Aka jamani nilikuwa nasema kataishi na shida, kataishi ndani ya vita, kataishi ndani ya kuhangaika na kuteseka.
Ndio hiyo. Ndio hiyo. Bana, mimi sijui sasa tutasema nini sasa.
Wakati Mungu alipoangalia, moshi kagonga mapua.
Akasikia harufu ya ng'ombe tamu.
Akasema teremkeni. Kesho yake ile ushujaa alikuwa anaitwa,
Yeah. Wacha.
alikuja akainuliwa. Kijana yangu,
Tusishtuke hata sisi.
tusiogope.
Hata wale wanasimama na hiyo dhabihu ya hiyo ng'ombe. Unaona zote ni ng'ombe, ng'ombe 1, ng'ombe 2, ng'ombe 3, ng'ombe 4.
Ng'ombe, ng'ombe.
Na beberu.
Beberu.
Sasa zile hiyo watasimama. Hao pia wataanza kuitwa wafalme.
Bas.
Wataitwa majina zote Mungu amesema wataitwa. Zile majina maadui wamewabandika.
Ehe.
Wewe ni maskini, wewe ni malaya, wewe watoto wako wataweza kusoma, wewe familia yako itabaki hivyo, familia yenu haina nyota, familia yenu ni ya shida kupindukia, itapanduka.
Ehe. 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 Bas, bas.
Wataitwa wafalme.
Waambie, waambie pale wafalme hivyo
Mtaitwa wafalme. Mtaanza kuitwa wafalme. Mtasimama na yote yatatendeka.
itatendeka.
Kwa sababu tumeshajua kifunguu ni madhabahu.
Ehe. Ndio. Ehe, madhabahu.
Na hiyo juu ya madhabahu ndio wanatolea ng'ombe, wanatolea beberu.
Ndio. Ndio wanatolea ng'ombe. Beberu imewekelewa juu. Wewe.
Na saa zile umewekelea yale yote, unaona kaa pale wanasema maadui watakuja, wacha tuvune tufiche.
Ehe. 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 Ehe.
Sasa wakati huu yenye ulikuwa unaficha hautaficha tena.
Tufiche. Ehe. Utakulia kwa meza. Maadui wakiwa wanakuona.
Yes.
Wakiwa wanafungua macho hivi, wanakuona na sio siri.
Ndio hiyo.
Ati unapikaga saa 6 usiku wakati watu wamelala. Ndio wasisikia ati kama nyama inanuka. Na pengine nikakuota tu. Jameni.
Sasa hii ni ng'ombe utaweka kwa hiyo madhabahu.
Sasa ni ng'ombe, ni ng'ombe ukiekelea hapo.
Ng'ombe utawekelea hapo.
Na kuambia utakuwa na waita kujeni tukule pamoja.
Ndio hiyo.
Waacha kukula kwa siri. Hiyo ni madhabahu inafanya uhangaike hivyo.
Yes.
Wewe toa, tumekuambia. Tumekuambia.
Na tushasema.
Tumeshasema.
Ndio hiyo.
Tumesema funguo ni madhabahu.
Hakuna, ni madhabahu. Kifunguo ni madhabahu.
Ni madhabahu. Ni madhabahu.
Kifunguo ni madhabahu. Ai, ai.
Hiyo ni maandiko.
Madhabahu.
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 Hiyo ndio tunasema.
Hakuna kitu. Hakuna mambo.
Wacha kusema ati huna ng'ombe. Mungu ni anajua vile unatoshana. Mungu anajua uwezo wako.
Na wako wawili.
Leo imekuwa aje kijana wangu?
Ndio najaribu kuangalia.
Imekuwa aje?
Twatembea na wewe
Unaye yuko nyuma ni nani?
Mimi sijui nani kabisa kabisa.
Bwana sehemu yangu, rafiki
Jameni. Jameni.
Wako wote wawili.
yangu, rafiki
Uni?
Huyu kijana ni nani?
yangu wewe,
Ni nani?
Huyu ni nani?
Huyu ni nani huyu?
Mimi sijui, mimi najua huyu ni madam.
katika safari
Huyu ni kijana, ni mzee, ni mtoto.
Huyu hatujawahi kumuona.
yangu twatembea na wewe.
Huyu ni nani huyu?
Halo.
Msishtuke, leo niko na mwenzangu hapa.
Eh. Uko na mwenzako?
Si niliwaambia nguvu zangu ni kidogo.
Yes.
Saa hizi ninazitumia, zinatumika na mtoto wangu na dada yangu.
Ndio.
Sasa niko na mtu wa kunishikilia hapa. Saa hii sina nguvu. Yenye nimebakisha ni kidogo sana.
Ndio.
Kuna mtu anakushikilia hapa. Na ni nani?
Huyu ni Saint.
John, umenisahau aje?
Mzee, unajua ni nani? Anthony.
Ndio.
Anthony.
Ndio. Umekawia kuniona hivyo sana hadi unanisahau.
Ah, jameni.
Huyu ni Anthony wewe. Huyu ni Anthony. Huyu ni Anthony.
Jameni.
Unaona ile story nilikuwa nakwambia?
Ndio.
Ya ule mama anasaidia na watoto wake wawili. Huyu ndiye alikuwa baba yao. Huyu.
Huyu.
Huyu. Huyu. Anthony.
Ndio, Sean.
Ai, Anthony.
Ndio.
Mzee. Si nilikuwa nakwambia story ya huyu last time.
Ulikuwa unaniambia. Ulikuwa unaniambia.
Anthony.
Ndio, Sean.
Umekuja mpaka hapa tena.
Ndio. Najua umekawia kuniona.
Kweli kabisa.
Nimekuja kwa ajili ya huyu mama mwenye ako kando yangu hapa.
Ndio.
Wajua vile amepitia shida.
Ndio.
Yeye akisaidia, akitumia nguvu yake yote.
Ndio.
Akijaribu kuficha mtoto wake na dada wake.
Ndio. Ndio.
Unajua vile ameisha nguvu sasa.
Kweli.
Ndio maana hadi mimi ndio nimekuja sasa kwa leo. Nimekuja ili nimsaidie.
Ndio.
Sababu vile unamuona hapa sasa hana nguvu.
Ndio.
So sasa hivi vile nimemshikilia namsaidia by kupatia nguvu yangu kiasi ili aweze kukua hapa nasi sasa.
Ndio.
Ndio.
Yaani wewe ndio umekuja umempa nguvu.
Ndio.
Kwa sababu nguvu yake yenye alikuwa ameshikilia dada yake na mtoto yanapungua.
Ndio.
Umekuja kumshikilia yani hiyo nguvu isipungue.
Ndio.
Huyu mzee bana, mzee bana, huyu ni Anthony. Mzee, huyu ni Anthony.
Nimekwambia kuna Mungu mbinguni. Kuna Mungu mbinguni. Angalia. Angalia msaada.
Ndio hii.
Kama Mungu anaweza kufanya hivi, hata ng'ombe Hata mbuzi Hata beberu Jameni, hii sadaka kijana, hii sadaka, maombi yetu imefika.
inafika hapa. inafika hapa. inafika hapa.
Imefika.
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 Anthony.
Ndio.
Tueleze.
Unajua sasa vile kunaendelea na hiyo bishop.
Ndio. Ndio.
Mnafai kusimama na hiyo dhabihu.
Kweli.
Kwa sababu wajua saa hii vile kunaendelea.
Ndio.
Wanaendelea kudanganya tu. Vile walipitisha mama huyu kwa shida mengi sana.
Kweli.
Yeye pamoja na watu wake.
Ndio.
Sitaki ifanyikie mtu mwingine.
Yes.
Ndio maana hadi sasa kwa sasa anaficha picha mtoto wake na dada wake.
Ndio.
Hadi vile amewaficha bado nguvu yake inaendelea kupunguka.
Ndio.
So kwa sasa naendelea kumsaidia by kumpa nguvu yangu ili aweze kuendelea kuwaficha.
Ndio.
Ili hao bishop asiweze kumpata.
Sasa umesema umempa nguvu kwa sababu ule bishop anafanya mambo yake ili aweze kumaliza hiyo jamii.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na wale wengine. Sasa venye umemshikilia ndio ule dada yake asipatikane.
Ndio.
Na pia hao wengine waweze kupata usaidizi mapema.
Ndio.
Mzee, unasikia hiyo maneno?
Mimi siwezi kusema. Hebu muulize ule kijana mambo yake ikoaje? Muulize. Kijana mambo yake ikoaje?
Na kuna kijana alikuwa kwa hiyo bishop waliletwa hapa.
Ndio. Ndio.
Wabake huyu kama mwili yake yenye ilikuwa mahali pale.
Ndio.
Huyo kijana akoaje sasa hivi?
Nakwambia yuko vizuri.
Kijana anasema kijana yuko vizuri. Sasa tafanya namna gani?
Unaona vile mimi mlinisaidia.
Ndio.
Mlinisaidia mkasimama na dhabihu, nikaweza kuenda.
Ndio.
Nikaenda mbinguni.
Ndio.
Sasa hivyo sasa ndo nataka mfanyie huyu. Wakumbuka dhabihu zake, ng'ombe 4, kondoo na mbuzi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio. Hilo ninafai kusimama nao. So kwa watu wote walio hukutazama, endelea kuongelesha.
Ndio. Ndio.
Waambie wasimame na hiyo dhabihu.
Ndio.
Kwa sababu vile nimekuwa nikisikia, kifungu ni madhabihu.
Ndio. Madhabihu.
Hakuna kifunguo kingine. Kifunguo ni madhabihu.
Madhabahu.
Madhabahu.
Madhabahu. Kifunguo ni, unaona hata anasema kifunguo ni madhabahu. Madhabahu. We.
Kijana yangu, kumbuka wakati wa kwanza, pale pale mwanzo, wakati wale walikuja wakaniambia chukua mwili, chukua.
Ndio.
Kumbe walikuwa wameshatoa sadaka, wakatoa madhabahu ndani ya tumbo ya huyu mwanamke.
Walishatoa.
Walitoa, wakaenda kutolea miungu yao, ndio wakuwe na utajiri.
Ndio hiyo.
Maana ile vitu walitoa hapo ndani haingefanya kazi peke yake, Lazima kulikuwa na ushirika wa miungu yao ndio wafanye madhabahu, utajiri ufanye nini?
Haiwezi. Uwafuate.
Ndio kwa maana mimi nilishindwa kuingilia ndani ya ule mwili, nikashindwa kuingililia.
Wewe kitu unafaa ufurahi. Mungu alishaona roho yako.
Bas.
Alijua wewe si mtu wa hizo vitu.
Mimi si wa hiyo vitu.
Ni kusukumwa ulikuwa unasukumwa.
Nilisukumiliwa. Nilikuwa nalazimishwa.
Na walijua ukiingia pale kwa sababu unajua neno.
Bas. Ndio.
Sasa utakuwa sasa ndo unakoroga nao watu kabisa.
Bas.
Mm.
Sasa huyu Mungu ni wa ajabu kijana yangu.
Mm.
Na nilikwambia.
Mhm.
Na kama kuna kitu ambayo ilinifurahisha ni kitu moja. Ulipokubali tushikane mkono, nilikwambia mimi nilikupatia anointing, uwepo unashuka na wewe ukaamini, mafuta ikaongezeka.
Ikaongezeka.
Jamani, kama ingefanyika hivi Kama
Nikaenda pale na nyota, nyota ikaniongeza mpaka kwa kila Mark. Mark ndo hiyo, nikapewa nguvu.
Ndio. Bas. Na ndio nilikwambia Mungu alikuwa anatuona kwa maana wakati tunamuita hata mpaka miti inashangilia na uwepo.
Inazunguka. Ndio hiyo.
Mashetani ilikuwa huko juu inakimbia, inatoatoa masauti, inashindwa kushuka hapa chini.
Inakimbia. Ndio hiyo.
Huyo Mungu ni Mungu wa ajabu.
Mimi nafurahia. Yaani Anthony, unajua ni miezi ngapi? Hii. Anthony. Hey, mimi hata sijui nitasema nini, nitasema nini. Hey, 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 hey. Ndio,
Usisahau, usidhani tumekusahau.
ndio. Yes.
Maji inakuja, maji yako inakuja, pia ya wengine linaendelea kutayarisha.
Ehe. Kweli. Ndio. Kweli.
So ikuwe na shaka, jua kwamba inakuja.
Kweli.
Ndio.
Anthony.
So hiyo maji inakuja.
Yes. Kweli.
Na kwa wale wote
Ndio.
waliosimama na mimi waendelee kujua kwamba Mungu anaendelea kuangalia usiku na mchana, wakati wote waendelee tu kusimama, waendelee kuomba.
Kweli. Ndio.
Waona vile mlinisaidia mimi hadi kwa sasa nashukuru sana, mlinisaidia sana.
Ndio. Ndio.
Sasa vile unaendelea kusaidia familia yangu, nataka sahii utumie hiyo nguvu yako kusaidia huyu sasa. Nyinyi wote wenye mnamtazama, msimame na hiyo dhabihu, kwa sababu huyu hawezi endelea kupitia hiyo uchungu yenye unampitia saa hii. Waendelee kumsaidia. Ndio.
Haki sahihi. Simata na Kendi wakijua leo umeongea na mimi, wakijua umeongea na mimi na mama yao, sijui watasema aji. Gai! Yaani hata siamini. Anthony. Yaani umeshuka, yaani ulisema ukweli utawahi niachia.
Ndio.
Utakuwa unashuka wakati mambo yanakuwa magumu.
Ndio.
Na umeshuka bado umesimama na mimi mpaka sasa hivi.
Ndio.
Hey. Pastor, umesema mbingu inafunguka. Hii ni mbingu imefunguka.
Angalia mpaka ishara.
Inageuka.
Mbingu zinaanza Mbingu inafunguka.
Ona mbingu inafunguka.
Unaona
Ndio ile. Ona, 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 ona. Ona kabisa.
Unaona?
Unaona?
Mbingu inafunguka.
Mbingu inafunguka.
Ndio hiyo.
Mbingu inafunguka.
Mlango.
Yes.
Na kwa wale wote waliosimama na jamii yangu, wasidhani mambo yao imesahaulika.
Ndio. Ndio.
Waendelee kusimama.
Ndio.
Waendelee kusimama na familia yangu. Waendelee kusimama na wewe.
Ndio.
Kwa sababu wewe ndio uliyesaidia. Uliyesaidia familia yangu.
Ndio.
Ndio.
Yes.
Waendelee kuamini. Watakuja wasaidike hadi wao.
Amen.
Ndio.
Mbingu zinafunguka.
Nimekwambia kulikuwa na mlango. Angalia. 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 Angalia mashetani yako, angalia mashetani, angalia mashetani.
Zinajaribu Zinajaribu kuzunguka zunguka huko.
Inaanza
Hazitaweza. Mbingu ndio hiyo.
Imefunguka.
Mbingu inafunguka.
Imechelewa. Wamechelewa wale.
Wale wana uwezo.
Wamechelewa.
Hawana kabisa.
Yangu twatembea na wewe Bwana, u sehemu yangu, rafiki
Na wanaimba wakienda. We. Umesikia? Pastor. Pastor.
Nilikwambia, nilikwambia kijana, nilikwambia. Nilikwambia.
Anthony. Huyo ni Anthony. Sijasahaulika.
Nakwambia.
Sijasahaulika.
Ati wakati tunaenda kuona kama nguvu inaisha, ingine mpya.
Yaani umeongelelea mbingu kufunguka, Mungu kutukumbuka, na kifungu ni madhabahu.
Mbingu kufunguka. Ndio. Ni madhabahu.
Naye pia amekuja kutuambia. Kifungu ni Ni madhabahu.
Madhabahu.
Ng'ombe nne kila mahali imeongelelewa.
Ng'ombe, ng'ombe, ng'ombe.
Na ndama na nini na beberu.
Na beberu.
Si ndio?
Ng'ombe, beberu.
Bana.
Kwani si maombi yetu imesikika?
Imesikika bana.
Ah, jameni. Jameni. Wewe ni Mungu wa miujiza.
Ni nini?